Waimbaji wetu Mungu awabariki sana. Waimbaji wetu Mungu awabariki sana kwa wimbo mzuri, Mungu awabariki. Na waimbaji wote Mungu awabariki kwa kuboresha makambi yetu, maana ugali bila mboga kwetu Kenya inaitwa ugali, hapa Tanzania sijui inaitwa sima, nilikuta sembe, sijui ingine inaitwa nini, na hatukujua ni kuna dona na sembe, na hiyo ilituchanganya tukiwa na Pasa Kimuyu wakati tulipoambiwa tunapewa sembe, tukasema hatuli vitu ya aina hiyo. Wakasema watupatie dona, tukaambia hata hiyo hatutaki, maana hatukujua ni vitu gani tunaelezwa. Ndipo mmoja pia Sabato hiyo tukifundishwa lesson kanisani hapo Manzese, jamaa mmoja mwenye mandevu tu akatufundisha haraka haraka lesson, anatumia lugha ngumu hatukuelewa. Halafu akauliza nani ako na dukuduku ya moyoni, maana alituangalia akaona tunaongea sana, maana hatumpati. Ndio akalenga Pasa Kimuyu na kidole akamuuliza, mchungaji, uko na dukuduku ya moyoni? Pasta alisema mimi sina duku hata moja, maana hakujua hizo dukuduku kama ni mingi, hata moja yeye hana. Watu wote kwa lesson wakatucheka. Sasa hatukujua kwa nini wako na shida na sisi. Kesho yake Jumapili tukaenda Kariakoo, tulikuwa tunataka kununua zile redio ndogo tudogo twa mfuko. Tukauliza maduka, tukaona mahali iko, tukauliza bei, tukaambiwa, tukabagaini bei yenyewe, tukabagaini bei, na ile bei tulisema, ile tuliambiwa, tukakataa, tukamwambia ingine, akatuambia hamna masirahi. Basi tukamwambia enda umuite, kama yeye hawezi kutuuzia mpaka masirahi yaweko, tukamwambia aende amuite. Yeye naye hakutuelewa Kiswahili cha Kenya. Tukakaa hapo tunangojea masirahi aje ndiye atuambie bei. Tukamaliza karibu nusu saa, tukamuuliza hajakuja mpaka saa hii. Akatuuliza nani? Tukamuuliza masirahi ulipotuambia hayuko, maana uliposema hamna masirahi ni kwamba hawezi kuuza bila masirahi. Ndio jirani wa duka alikuwa hapo nje, akatuambia aliwaeleza hiyo, akiwauzia kwa hiyo bei hakuna faida. Sisi hatukumuelewa. Kumuuliza ndivyo ulitaka kumaanisha? Akatuambia ndio. Na kwa nini haukusema juu ya faida? Sasa unatuambia masilahi hayuko, na ndio tulikaa hapa muda wote, uende ukamuita, bado hujamuita. Tulionekana wajinga hapo. Baada ya nusu saa ndio tulitoka Kariakoo bila kuona masilahi, bila yeye hakuja na bila kununua redio, tukatoka. Kwa hivyo, kwa sababu vitu viko tofauti kila wakati na kila saa, nauliza wanaume wote walioko hapa leo wasimame. Wanaume wote, siulizi masilahi wasimame, bali wanaume wasimame. Wanaume wote msonge hapa mbele, tunataka kufanya maombi ya pekee kwa ajili yenu. Ninyi ndiye nguzo ya nyumba, ndiyo bei na ndiyo pila za nyumba. Kila mwanaume alikuja kambi. Wanaume mnapokuja, nataka niwatajie mambo mawili matatu. Mwanaume, kila mwanaume ambaye yuko hapa, nataka nikutajie wewe mwanaume kwamba katika wanyama wote Mungu aliumba, hakuna mnyama yuko hatarini kama ndovu. Ndovu wanaisha duniani kwa sababu ya pembe. Rhino ndio kifaru, sijui kama ndio kifaru, ndio kifaru. Rhino anaitwa kifaru, ndio huyo wa pembe moja. Wanaisha duniani kwa sababu ya pembe.
Na mnyama watatu ambaye anaisha duniani ni mwanaume. Vile ulivyo ni mwanaume. Ndovu wanamalizwa kwa sababu ya pembe na inaenda kuuzwa, anauawa. Kifaru anauawa kwa sababu ya pembe. Mwanaume, nataka nikuhakikishie leo, hauna rafiki yoyote mahali popote duniani. Vile unavyokaa utafikiri watu wengi wanakupenda na unasalimiwa na kila mtu, lakini mtoto wa umbu alikimbia nyumbani akaambia mama yake, nimetoka kwa fulani mahali fulani, na watu wote wananipigia makofi kila mahali. Mtoto wa umbu anaambia mama vile anavyopigiwa makofi. Na nimeona hata nilipotoka nikaenda hapo kwa jirani nikaona watu wote wananipigia makofi. Mama akamwambia, jihadhari tena, si makofi ulipigiwa, ulikuwa unaindwa uwawe, ukichapwa hivi unachomoka, na wewe unafikiri watu wanakupigia makofi. Mwanaume kama mtoto wa umbu, hakuna mtu anako na haja na wewe. Utaona watu wanakuchekesha, lakini elewa mapema, hauna rafiki. Ulizaliwa na mama akakulea, ulikuwa hauna meno, ulikuwa unakaa uchi mwanaume, ulikuwa unatambaa chini ukaanza kutembea. Ulipokomaa, yani you grew up, ukakomaa, ukakutana na mwanamke mwingine ambaye ni mke wako. Duniani kuna wanawake wawili katika maisha yako, mama yako na mke wako. Huyu ambaye ni mke wako amekupokea ukiwa na nguvu. Yule ambaye ni mama yako alikupokea ukiwa hohehahe, wewe si kitu. Ungeitwa kuni unaitika, unaitwa mawe unaitika, unaitwa majani unaitika. Ulikuwa ujielewi. Halafu akakulea, akakulea, ulijisaidia kwa mikono yake. Halafu ukakomaa, unaendesha gari lako la shangingi, unakaa nyumba ya orofa kwa sababu ya mama yako. Mke wako sasa amekupokea, ataenda na wewe na atatembea na wewe mpaka meno yako yatakapotoka, na atakupa ulezi kama ile ulipewa na mama yako ulipokuwa hauna meno. Na ndio mke wako atakutunza vile ulijisaidia kwa mikono ya mama yako. Itafika umri wa miaka 100 kama hautakufa mapema, utakuta unajisaidia hapo hapo. Yaani ni kitoto kikubwa kinajisaidia hapo hapo, na pale ulikuwa katoto kadogo kanajisaidia hapo hapo. Na ndio nakwambia mke wako ndiye atatembea nawe katika maisha ya ulemavu wako wakati unaumwa. Na wanaume wanakufa mapema kwa kutojali wamama hao wawili, mama yako na mke wako. Hauna mtu mpenzi wa maisha kama mke wako. Akitaka ufe, unaweza kufa haraka, naweza kukuwekea poison kwa chakula na utakufa tu hivyo. Kesi itaachwa ikifanywa wakati uko kaburini. Mama yako angetaka ufe, ungekufa ukiwa katika tumbo lake, ama ukiwa kitoto na akuachilie ufe. Hivi uko na nguvu na uko na afya. Mkumbuke Mungu muumbaji wako na aliyekupatia mpenzi wa maisha ambaye ni Mwanzo 2 fungu la 18. Nimewaita hapa ili tuwaweke mbele za Bwana katika maombi. Na ninaposoma nataka nikueleze hapa, inasema every person was created by God, rich in abilities, talents and influence. Uliumbwa na Mungu wewe ukiwa na talanta za ajabu, uko na uwezo wa ajabu na uko na mvuto, ndio influence. You are very special. Mwanaume usijidharau, hata kama haujasoma, hata kama hauna degree yoyote. Mungu alikuchagua uwe kichwa cha nyumba yako na uwe kichwa mahali popote ulipo. Usijifanye kama tawele ya kuogea, kila mtu anakutumia ovyo ovyo. Kataa kwa jina la Yesu. Wewe ni mwanaume, simama imara. Halafu inasema your potential need to be unlocked for you to grow up to the top. For you to grow up to the top. Hapa kwa kichwa chako uko na 12 billion brain cells. 12 billion brain cells.
Unaweza kuwa milionea wakati wowote umeamua. Kubali ufunguliwe, ushangae. Kaa ukilialia haukusoma, utakufa na utajiri huo wote. Uko na 12 billion brain cells. We need to see you at the top. Panda juu kilele ukiwa mwanaume na uweze kuwa at the top. Kukaa Dodoma, kuwa Tanzania sio chaguo lako, ulijikuta. Lakini unaweza fanya kazi Marekani, na unaweza fanya kazi Europa, na unaweza fanya kazi hapa tuko, na unaweza kuwa chochote kile utaamua. Wale ambao wanafanya kwa serikali wakiendesha mashangingi, unaweza endesha yako wakati wowote, bora uamue. Amua hujasoma, kaa nyumbani, kaa hohehahe, kaa kuombaomba, utakufa maskini. Kaa nyumbani, kaa hivi hivi, utakufa maskini. Amua kwamba wewe utasonga mbele, you will be at the top, pale juu, uone vile Mungu atakubariki. Anasema ombeni nanyi, wanaume mjibu, ombeni nanyi, na usipopata tafuta na tafuta na utapata, na ukitafuta ukose, anasema ufanye nini? Bisha, bisha kwa nguvu, bisha katika maombi, ongea na Mungu. Malaika atumwe, akisikia hiyo kelele yote atumwe, akute ni wewe uko kwa mlango wa Mungu, umefungua macho, umekondoa macho, umeng'ethia, meno iko nje. Malaika akuuliza iko nini? Sema, Baba, mimi nimerukia bodaboda na tuktuk mara nyingi, ndio bajaji. Wanaume wanaenda na shangingi. Nimeamua unipatie yangu wakati huu, usinipe wakati nimeremewa. Atakupatia, maana ni baba yako. Acha kusema kuna watu walibarikiwa, kuna watu walibarikiwa. Walibarikiwa lini na ukiwa wapi? Ndio tunauliza hapa, mwandishi anauliza, what is your mission on earth? Kwa nini ulizaliwa mwanaume? Kazi yako ni gani hapa duniani? Kwa kusema ukweli, utakapozeeka utasema ulizeeka kwa kufanya nini? Yaani umekaa Tanzania, ukae Dodoma mpaka uzeeke, utoke mvi, macho ikose kuona, miguu ishindwe kutembea, utasema ulikuwa ukifanya nini? Nisaidie, ulize mwenzako, siku hiyo utasema ulikuwa unafanya nini? Muulize. Mwanaume, sema neno hili, I'm taking my destiny in my hands. I am taking my destiny in my hands. Yaani unachukua sasa majukumu ya maisha yako mkononi mwako. Amina. Tuombe. Jina lako litukuzwe Baba. Watumishi wako na watoto wako wanaume hawa wamesimama hapa mbele, wakiamua leo dunia itabadilika. Wakiamua leo kanisa hili la Dodoma Kati litabadilika. Umewabariki, umewapatia nguvu, umewapatia hekima, umewapatia mali, umewapatia ujuzi, na wengine umewapatia familia, na umewapatia hata na watoto, na umewachagua kuwa kichwa. Kila mmoja ni kichwa. Baba, wasaidie kuelewa. Baba, wasaidie kuelewa. Waguze katika mioyo yao Mungu, wafungue katika mioyo yao, wabadilishe. Let them unlock their destiny and they unlock, kila mmoja aweze kufungulia uwezo wao, kila mmoja afungulie uwezo wake, na ndipo aweze kuyafanya, ajue talanta alizonazo, ajue jinsi umembariki kwa mvuto, ajue jinsi Mungu umempa uwezo. Saidia wanaume hawa kuamuka kwa njia ya pekee. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Kitabu hiki nimeletea kanisa hili na makambi haya, niko na 15 peke yake, ambayo inasema see you at the top. Ziko 15 peke yake, nyinyi muko karibu 100 na sina zingine. Na hiki kingine kinaitwa Unlock Your Potential, ya kuonyesha umeumbwa na Mungu ukiwa na talanta za ajabu, nazo ziko 20. Mahali tunakaa kuna pastor rafiki yangu yuko hapo, nazo wale watahitaji ni kupita tu pole pole. Hiki kimoja Ni 6,000 na kingine 4,000, zote ni 10. Unaweza beba kile unataka, na kama hautaki haujakosea mtu. Kwa hivyo naweza pita hapo, itakusaidia vile utafungua na utajikuta by next year in time like this utaona vile Mungu atakuwa amekubariki ukifungua uwezo wako. Mungu awabariki. Wale watafanikiwa utaipata hapo tunakaa. Hao wanapoendelea kupata kitabu hicho, wala watafanikiwa na wala watafanikiwa watafanikiwa siku nyingine. Wanapoendelea kupata, nataka sasa tuweze kujikumbusha. Jana tulisoma na tukaona siku ya kwanza Mungu aliziumba mbingu na nchi. Watu wakasema ndio, lakini siku ya kwanza tuliposoma jana tuliona kwamba Mungu hakuumba mbingu na nchi. Mungu hakuumba mbingu na nchi. Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru. Akasema fungu la 3, Mwanzo 1 fungu la 3 kinasema kwamba and God said let there be light. Mungu akasema na iwe nuru, let there be light, yani na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Ukiulizwa Mungu aliumba nini siku ya kwanza, jibu, Mungu aliumba nuru. Ukiulizwa dunia ilikuwaje, jibu, dunia ilikuwa ukiwa, ilikuwa empty and void, ilikuwa ukiwa, ilikuwa haina kitu. Hiyo ni siku ya kwanza. Leo na hiyo ambayo tunasoma inaitwa Gospel in Creation, yaani injili ya milele katika uumbaji, Gospel in Creation. Na ndio Creation Week. Mungu aliumba nini? Aliumba siku ya kwanza nuru. Gospel in Creation, injili gani tunasoma hapo na ni jambo gani tunajifunza hapo juu ya nuru ambayo Mungu alifanya? Ni kwamba nuru ya msalaba wa Kristo ikimulika katika moyo wako, wewe ulikuwa kama dunia ambayo ilikuwa haina sura, dunia ambayo haina sura, dunia ambayo haikuwa na mahali Roho wa Mungu angekaa, dunia ambayo ilifunikwa na maji, dunia ambayo ilijaa giza, mpaka Mungu aliposema iwe nuru, nayo nuru ikawepo. Tunajifunza kitu gani? Wewe ulizaliwa kwenu kama Muhaha, na mwingine ni Mchaga, na mwingine ni Msukuma, na mwingine ni Mpare. Kila mtu amezaliwa na tabia na matunda na mila za kwao, akiwa mtu wa giza. Roho wa Mungu hangekaa ndani yake mpaka wakati Mungu aliposema nuru na ing'ae. Mungu akasema nuru na ing'ae, na ndiye alitawala katika maisha yako. Akasema nuru ing'ae katika maisha yako. Nuru ya msalaba wa Kristo ikang'aa maisha yako. Ndio unaona the light bearers wanakuja wanaimba nyimbo hapa na wanaongea kwamba ni watoto wa nuru, kwa sababu waliangaziwa kutoka msalaba wa Kristo. Unakuta tena wale wengine wanaitwa the ladies of faith, nao wanatokea wanaimba, maana wanajua ni wa nuru, si Wasukuma na si Wapare. Maana nilipokuwa nachunguza nilikuja kugundua kumbe Wapare hawataenda mbinguni, na nikaona Wachaga hawaendi mahali. Wasukuma ndio watakuwa wameremewa, hawatajulikana mahali popote mbinguni. Na Wahaha wenye huku ambao wale wengine sijui wanaitwaje, hakuna mahali wanaenda. Na kama kuna watu wa kuogopwa, ogopa Wajaluo.
Kwa sababu hawataenda mahali popote. Na hata wakiwa hapa kanisani, hata Wahaha walioko hapa, hata Wasukuma, ukiwaona uambie wanaharibu saa zao. Kama wana mahali pa kwenda waende, watoke, maana hawaendi mbinguni. Kwa hivyo muulize mtu yeye ni nani, akwambie ni Mchaga ama ni Msukuma ama ni Mpare. Mwambie tafadhali jiokoe kuliko kuharibu saa zako hapa wiki nzima, mwezi mzima, kila siku ya Jumamosi ati amekuja ni Sabato. Hakuna Mchaga ataenda hata akae Sabato Sabato miaka ya 50, miaka 100, hakuna. Hakuna Mjaluo atakaribia mbinguni. Elewa. Maana huwezi kwenda na hiyo tabia yako ya Wajaluo, ya Wachaga, ya Wapare kwenda mbinguni. Mungu si mjinga apeleke watu aina hiyo mbinguni. Hakuna. Si mjinga, usidanganywe. Hawaendi, wacha nikuambie, hawaendi. Hawaendi. Hawaendi, elewa, hata wazungu wasikudanganye, hawaendi na Wahindi. Na hata huko kwetu Kenya niliwaambia Wakikuyu hawataenda. Hawaendi. Na niongeze tena nikwambie, hutaenda. Na ninakwambia hivyo ndipo ukasirike hasira takatifu, hutaenda. Na ukitaka kutoka saa hii utoke uende, na usirudi hata jioni ama kesho, maana huendi mahali popote, unaharibu saa zako. Na ndio ujue hutaenda. Hata ukiendelea kukaa hapa saa hii, tuendelee hata saa 8, utagundua utakuwa unalala. Hakuna connection yako na mbinguni, maana huendi. Ndio unaona unasema wacha nikae tu hapa, hata unalala, ni kwa sababu huendi. Na ndio sababu unaweza toka ati ni simu, unaenda kuongea huko nje ukae mahubiri yaishe. Lakini unajulikana huko hapa kwa makambi, unajulikana huko hapa, lakini hata wewe ni shahidi hujashika kitu. Wakati ilipokuwa inafundishwa ile juu ya mgawanyiko wa ndoa haukuwepo. Na hata kwa mahubiri hapa hautashika. Na saa 8 utakuwa area hii, baada ya kula utakuwa tu humuhumu unatembea, maana hata malaika anataka uendelee kutembea, maana huendi. Ndio uendelee kuharibu saa zako kwa sababu huendi. Hebu muangalie mwenzako kwa uso, muangalie uone ana dalili ya kwenda mahali. Ndio ukitaka kujua wale waendi, muangalie tu kwa uso uone ana dalili ya kwenda. Hata vile amekaa tu na huo mkao wake hivi, unaona kama ana dalili ya kwenda mahali. Anakaa kama mtu anaenda mahali. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ninapowauliza haleluya, ninaposema haleluya, hata usipojibu kwa nguvu, usikize mwenzako vile anajibu, utajua haendi mahali. Maana huyu yuko hapa hajibu, huyu naye anajibu kidogo amen, na mwingine hata hakujua kama ndio anaulizwa. Vile unavyoona hujibu na unakaa kama hujui kama ndio wewe, ndio sababu ninakueleza vizuri, elewa, huendi. Na ukitaka kujua huendi, ndio utagundua hutasema amina na huwezi sema haleluya. Watu ambao hawaendi huwa hawasemi amina, hawasemi na hawasemi haleluya, maana wenyewe na mbinguni hakuna uhusiano. Kuna loose connections, yani loose connections, hayuko, hashiki mtambo. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Ni wale tu wanaenda wajibu. Ukijua uendi using'ang'ane. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, Bwana asifiwe. Ngojea hiyo amina, tukiendelea hapo mbele usikie kama itakuweko. Kuna wale ambao wanaisema lakini baadaye watarudi mahali wenyewe ukaa, maana hawaendi mahali. Tunasoma sasa Genesis, kitabu cha Mwanzo 2:1, mahali tulifika jana. Tulisoma uumbaji siku ya kwanza. Hapa ninasema kwa muda mfupi ili tuweze kuona na tuweze kusikia. Sasa soma msomaji, ni 1 nalo fungu ni la 6. Nasema namna gani? Mwanzo 1 fungu nalo ni la 6. Inasema,
Biblia inasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Endelea.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Fungu la 8.
Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili.
Swali kanisa, Mungu aliumba nini siku ya pili? Wale ambao wanaenda peke yao ndio nimeuliza, wale hawaendi hata wasipojibu usisumbuke. Nauliza, Mungu aliumba nini siku ya pili? Aliumba nini? Inua mkono, maana hiyo ya chorus inaficha wale hawaendi mahali. Ndio nauliza watu wa upande huu, mtu mmoja aseme Mungu aliumba nini siku ya pili? Inua mkono kwa mara ya kwanza. Inua mkono kwa mara ya pili. Kule nyuma, sema kwa sauti kubwa. Wale mumesikia amesemaje, mniambie. Aliumba anga. Na hapa katikati Mungu aliumba nini siku ya pili? Inua mkono. Inua mkono kwa mara ya kwanza. Wale wanaenda mbinguni peke yao ndio nauliza, Mungu aliumba nini siku ya pili? Inua mkono. Ainua kwa nguvu. Ayasema. Sema kwa sauti. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Kuna mwingine ako na jibu ingine? Wale mnasema aliumba anga, inua mkono. Inua vizuri nione nani watanipa maelezo vizuri. Inua vizuri ndio nione, niangalie nani atuelezee. Wale mnasema hamuna habari ni nini aliumba, inua mkono. Huku inua hapa ama hapa, lakini kwa ufupi bila kwenda mbali, siku ya pili Mungu alisema maji yakusanyike mahali, ikagawa maji ya juu na ya duniani ili anga ipatikane. Kwa ufupi, siku ya pili Mungu aliumba anga. Mlimepata? Aliumba anga. Halafu tunaposoma inasema vizuri namna gani, na inaeleza alipoumba anga siku ya pili, inasema then God said, let there be expanse in the midst of waters and let him separate the waters from waters. Yaani alisema maji yagawanyike na ndani kuweze kuwa na anga, ndiyo expanse ama firmament. Alafu anaongeza anasema God made the expanse and separated the waters which were below the expanse from the waters which were above the expanse, and it was so. Mungu akagawa maji, maji ya juu na maji ya chini. Hapa katikati kukawa na mawingu, the clouds. And God called the expanse heaven. Mungu aliita hiyo anga akaita mbingu. And there was evening and there was morning the second day. Sasa nataka nikupe habari kutokana na hiyo creation day 2, uumbaji siku ya pili. Uumbaji siku ya kwanza, Mungu aliumba nuru peke yake. Na Mungu anafanya kazi moja, kusema tu iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaona nuru ni nzuri, akaita mchana, na giza akaita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Hapa akasema maji yagawanyike, maji mengine upande wa juu, maji mengine duniani, upande wa juu ni mbinguni, na hapa duniani akasema kuwe na anga, na Mungu akaita anga mbingu. Hiyo tu siku ya pili. Yaani anakuja kazi ya dakika 5 inakuwa ni siku nzima. Mungu anafanya one thing at a time. Sio kama sisi wanadamu. Ukiona mtu anafanya kazi 10, 20 kwa siku moja, si kupenda kwake, ni kuchanganyikiwa. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Anafanya jambo moja At the same time, hilo moja linakuwa faida ya milele. Alipoumba nuru na akaita mchana, na giza akaita usiku. Sasa hapa amegawa maji ya juu na chini. Swali kubwa, na hiyo hadithi nimekupa tu hivyo, swali kubwa lililopo, Mungu aligawa maji kwa nini? Ndio maji ya juu na mengine chini, ndio agawe hii ende juu na ingine chini. Maji yote yalikuwa chini, yote yalikuwa chini, yote shika hiyo, yote yalikuwa hapa chini, yote yalibaki chini. Hata tunaposoma hapo mwanzo, Mungu aliziumba mbingu na nchi, naye nchi ilikuwa ukiwa, nayo maji yalikuwa amefunika uso wa dunia. Maji yalifunika uso wa dunia hapa chini. Lakini sasa amekuja amegawa maji na maji, mengine yawe juu na mengine chini, na hapa katikati akaweka mpaka wa mawingu, na ndiye akaita mbingu. Maji maana yake nini? Msomaji tusomee Ufunuo 17 fungu la 15. Maji yanamaanisha nini? Kwa wale mnaandika, maji yanamaanisha nini? Kwa wale mnaandika, wacha tupate jibu. Kuna wale jana hawakuandika na hata leo hawataandika, na hata kesho, wacha nikuhakikishie hawataandika mpaka Sabato, hawatakuwa wameandika kitu. Waogope. Na ninawashauri wakijua hawaandiki, usikae hizi viti za mbele, maana unaonekana. Kuna haja ya kukaa viti za mbele na uandiki kitu, unakaa tu ukiniangalia kwa huruma. Sasa soma 17:15.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Wapendwa, maji katika Biblia inasimamia wanadamu. Maji katika Biblia inasimamia wanadamu. Mwanamke katika Biblia anasimamia kanisa. Mwanamke katika Biblia anasimamia kanisa. Maji katika Biblia inasimamia wanadamu. Mnyama katika Biblia anasimamia ufalme. Halafu kuna kingdom numbers. Ikiwa ni 3, hiyo ni utatu mtakatifu. Kama ni 12 ni ya utawala. Kama ni 7 ni ukamilifu. Kwa hivyo maji ni wanadamu. Mungu alipokuwa anaumba aligawa maji, na hakugawa maji kwa maji kwa kusudi tu, yani kwa kubahatisha, ni wa mpango Mungu. Maji yanasimamia wanadamu. Katikati akaweka anga, na anga yenyewe akaita mbingu. Maana yake, maana ya fungu hili la uumbaji, the week of creation, iko na meaning katika gospel. Maana yake kwamba baada ya sisi kuhubiriwa injili, injili ya milele, sisi wote ni wanadamu na tuko hapa duniani. Kama vile maji yalikuwa yote duniani, maji yote yalikuwa ni ya dunia, lakini baada ya kuhubiriwa injili, injili ya milele, tunagawanyika, tunakuwa na wanadamu wa mbinguni na wanadamu wa duniani. Kuna maji ya mbinguni, kuna maji ya duniani. Maji ya duniani ni tofauti na maji ya mbinguni. Maji ya duniani wakati wote ukiyanywa utakuwa mgonjwa, maana umeyachota hapa kwa mto ama pale kwa kisima. Umbo amekufa, ako ndani ya mto, maji yanaelekea kwa kisima, watu wanaoga mwili huko juu, wengine wamejisaidia huko juu. Maji ya duniani yamejaa kila aina ya worms, yamejaa magonjwa kila aina. Mtu ameuawa, amewekwa ametupwa kwa mto, amekatakatwa akawekwa kwa ngunia, ako kwa bahari, ako kwa mto, River Yala, River nani, Lake Kivu, kila mahali maji.
Imeokota takataka za kila namna, na ndio unaona watu wengine wakinywa, na ukinywa maji bila kuchemshwa utashikwa na magonjwa kama gani? Wale mnakumbuka kama gani? Sema kwa nguvu, kama gani? Typhoid hapa, typhoid kama gani ingine? Kama gani? Yaani wale huwa hamuongei, hata ugonjwa tu ya maji peke yake hujui kitu. Ungesema tu hapo ndani ionekane kama umesema kitu. Yaani typhoid ni moja na ingine eh? Kipindupindu. Asante sana. Maji ukinywa ukiwa haujachemsha, kando na typhoid, amiba inatokea, magonjwa, unashikwa na wadudu wale wa tumbo, ambayo unakuwa na shida, magonjwa ya kila namna, na ingine haijulikani. Maji machafu, maji machafu. Ndio kukinyesha, maji hayo yote ya mvua yanapita akiokota takataka njiani mpaka kwa kichinjio, na ingine unakuta sewage imepasuka, maana kumenyesha. Yote ya sewage inatolewa, yote yanaenda kwa mto, yote yanaenda kwa kisima, na maana uko na kiu, unachukua maji unakunywa, utakuwa mgonjwa na muda usio mrefu baadaye utalemewa mpaka kufa, baada ya kumaliza pesa zote hospitalini. Lakini ukiwa na kiu, ukiwa safarini, halafu uingie kwa nyumba jirani kuomba maji, wanakuambia hatujachemsha maji, lakini tuna ya mvua hapa, ya mvua. Maji inatoka mbinguni, maji ya mvua, maji ambayo ni ya mbinguni, ndani yake haina chafu ya huko chini. Hakuna umbo amekufa akawekwa hapo, hakuna mtu amekufa akawekwa hapo. Maji ya kutoka juu. Nasikia mtu anasema kwanza hayo ya mvua ndio ninataka sana, tafadhali. Vile tumekaa kwa kanisa hapa, sisi zote ni maji. Yohana anasema nilisikia sauti kama sauti ya maji mengi, na alipoangalia akaona halaiki ya watu, mkutano mkubwa, hakuna mtu awezaye kuhesabu. Lakini alisikia kama sauti ya maji mengi. Wanadamu ni maji, wanadamu wote ni maji. Swali ni hili, wewe ni maji aina gani? Wewe ni maji ya duniani ama wewe ni maji ya mbinguni? Na ukweli, ukitaka kujua maji ya duniani, ukikaa karibu na yeye anafungulia mfereji, ndipo uanze kunywa. Anakupa maneno, unapewa masengenyo. Mtu ambaye yeyote ambaye ni wa masengenyo, mtu ambaye yeyote unamkuta fitina, ni maji ya duniani. Mtu ambaye unakuta hasalimiani na rafiki yake, mtu ambaye unakuta wamechukiana, hata mahali ameolewa ako na maadui, mahali ameoa ako na maadui, ndani ya nyumba. Ukija kanisani leo mligombana. Maji ya duniani yanakutana na maji ya mbinguni. Nisaidie kuuliza mwenzako, muulize. Mnisaidie kuuliza mwenzako tafadhali, muulize, wewe ni maji aina gani? Usimuulize kwa kumwangalia. Nilikueleza tangu jana, unashika yeye, maana hata vile unamwambia hayuko hapa, kichwa yake haiko. Shika yeye hivi, umuulize dada ama ndugu, we ni maji aina gani? Muulize. Una uhakika umemuuliza? Kwa bahati mbaya, akiwa maji ya hapa duniani, utingize yeye kidogo, utaona amesikia ukasirika, hata anaweza kutokujibu. Maji ya duniani mara moja huamuka, na inaamuka mara moja, maana ukiyatingiza hiyo chafu yake huamuka. Ukitingiza maji ya duniani, uitingize tu kidogo, chafu iliyoko ndani yake inaamuka, huwezi kuyanywa. Maji ya mbinguni yako sawa, yako shwari, ni masafi. Hebu sasa yule ambao umemweleza na kumuuliza, muangalie sura yake uone, muangalie sura yake, usiniangalie, muangalie sura yake. Umemuuliza yeye ni maji gani, muangalie sura yake. Na kama alikujibu unajua, kama hakukujibu usiulize tena, usiulize tena, maana imetingizwa ikaamuka.
Kwa hivyo elewa, yeye ni maji aina gani? Msomaji tusomee 7 fungu la 37 Yohana. Soma Yohana 7 fungu la 37 na 38. Neno la Bwana linasemaje? Soma.
Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Hata siku ya mwisho. Hebu soma tena mchungaji, halafu kanisa lote tuseme nyuma yako. Kila mmoja acha kusoma, acha kusoma, kila mmoja tuseme nyuma yake. Pastor, soma.
Hata siku ya mwisho, siku ile,
Ngoja, ngoja, ngoja. Unasoma peke yako na unasikika barabarani. Hapa tuko watu karibu 500 kwa sababu wengine hawana habari hata ni siku ya mwisho gani. Sasa hebu tuseme kwa upendo, tuseme kwa furaha, tuseme kama Wakristo na tuseme kama tuko kanisani. Soma.
hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ukinywa kwa Yesu, ndani yako kunatoka mto wa maji ya uzima. Wengi watakunywa, kiu kitaisha. Ukiwa hauko kwa Yesu, ndani yako kutatoka maji machafu yamejaa takataka, na wengi wakinywa basi wanagonjwa. Kule kwetu Kenya, katika sehemu fulani ambayo sitawaambia, mwanaume mmoja walichokosana na mke wake usiku, alafu wakalala na hasira. Asubuhi fujo ikaanza tena. Walipokuwa na zogo hapo wakijibizana, mama ndiye ameamuka, ameakisha jiko, amelipeleka nje, na walipokuwa fujo imezidi hapa ndani, akaenda pale nje akachukua jiko, ameacha mume wake akipiga kelele, akaweka jiko pale jikoni, ndipo awekelee maji ya kutayarisha kinywaji. Mwanaume na hasira aliamka akashika mke wake, akamchapa kofi, akamuongeza ingine, akamuinua juu, akamleta kwa jiko, akamketisha jiko na makaa ndiyo imeshika, akamketisha vizuri. Mama akapiga yoe, anaungua, nguo zinatoka moshi, akapiga yoe, na mwanaume anaendelea kumtukana, amemshikilia, amekalia makaa. Mama akaungua. Alipozidiwa na akiungua, mama alipolia dakika ya mwisho akaisha nguvu. Moshi wa nguo, moshi wa nyama akiungua, akaisha nguvu. Mwanaume akachukua yule mwanamke na ni mke wake akamrusha huko. Mwanaume akatoka, akafunga nyumba na nje. Baiskeli yake ilikuwa hapo nje, akaenda. Baada ya muda, sijui mawazo gani alipata, akarudi tena, kaja akafungua, akuta mahali aliangusha mama yuko. Akachukua mafuta ya baiskeli, wanaume wanajua, akampaka. Nguo zimeisha zote, aliungua, nyama zimeungua, zimetokota, nyuma hana kitu. Akampaka, akamchukua, akamwekelea juu ya kitanda, akaenda. Akaenda ile kwenda, alitoroka. Yoe ile ambao mama alikuwa amepiga kelele hiyo, majirani walisikia, waliona mwanaume ameenda na wakaona amerudi.
Alipoenda mara ya pili na hakurudi, siku ikaisha mbili na hakuna mtu, ndio mama jirani akaja mpaka hapo nje, akaitana akimuita yule mama, akamuita yule mama, ndio mama akaitika ndani. Mama yule akaita majirani, nyumba ikavunjwa, wakakuta mama kwa sababu ya njaa hana uwezo, hawezi ongea, amelemewa na hawezi tembea. Wakamchukua wakamkimbiza General Hospital ya mkoa ama ya kati, na ndipo alipopelekwa. Mama alimaliza hospitali miezi 6, alipona. Madaktari wamfanyia kazi kubwa, hata wakazoa nyama sehemu zingine wakimuongezea nyuma vile alichomwa. Mwanaume alitoroka mpaka mama alipotoka hospitali. Aliporudi nyumbani, mwanaume akatokea. Ndio ujue hakuna wanyama wabaya duniani kama mnyama wa miguu miwili, mwanadamu. Ndiye alitokea akarudi. Na ndio unashangaa kina mama wameumbwa na Mungu na formula ya milele. Aliporudi mama yuko hapo, hakumfukuza, hakumwambia kitu. Majirani wakajua alirudi jana. Majirani wakaja wakazingira nyumba, mwanaume akatolewa, wakamchapa kichapo cha ajabu, na polisi wakaitwa. Mwanaume akabebwa na Land Rover akapelekwa ndani. Hivi tunaongea, hata kama hayo yaliisha na mwanaume alifungwa na kifungo chake sasa karibu kiishe, mama alipona, lakini mama alisema amemsamehe. Ni baba wa watoto wake. Maji ya duniani wakati yanapokuchafua hayana huruma. Maji ya duniani, wanadamu hao unaona hata vile tumekaa, nataka nikuambie vile umeketi hapa kwa kiti, adui yako mkubwa ni wale mumezaliwa nao na watu wa ukoo wenu, ndio wanaokujua, wabaya kuliko chochote duniani. Watatu kutoka kwa wale mmezaliwa nao na watu wa ukoo, watatu ni watu wa kanisani, wale mnaabudu nao, wanaokujua vile unavyokuja kanisa. Wanne ni wale mnafanya kazi nao kijiji cha kwenu na ofisini. Kama maana mtu hawezi kutoka Mbeya aje akufanyie mabaya ama akusengenye, maana hakujui. Masengenyo ni wale mnaishi nao, wanaokufanyia hata vile utakavyouawa, na wanaoona vile umetajirika wanashikwa na kinyongo, ni wale mnakaa nao, ambao wote wanaitwa maji ya duniani. Wewe mwenyewe rafiki yangu, wewe ni maji ya wapi? Mdomo wako umesengenya watu wangapi hapa kanisani? Umesengenya watu wangapi mpaka wa ukoo wenu? Hata kile kijiji unaishi, estate ya kwenu, umekosana na watu wangapi? Hebu hesabu maadui wako na uhesabu wale umekosana nao, wakifika 10, uelewe wewe ni maji ya duniani. Kama uliwasamehe, kama huyo mama aliyeketishwa kwa jiko ambaye amechomwa na mwanaume ambalo halikumzaa wala halikumnyonyesha wala halikumsomesha na limemchoma, alafu likitoroka tena linarudi tena, na mama anasema amemsamehe. Na mama angetaka kumuua atamwekea poison kwa chakula ama kinywaji, na limwanaume life tu. Wewe ni mtu sambuli gani? Ndani ya kanisa hili la Wasabato, nani alikuleta wewe vile ulivyo? Angalia ujihesabu, faida yako ni nini kwa kanisa hili? Umesaidia nini kupeleka watu katika ufalme wa mbinguni? Umesaidia nini? Ndani ya kanisa lenyewe unasaidia nini? Mungu ameweka bingu hapa, ameweka inaitwa bingu, ambaye aliweka expanse ya kugawa maji ya mbinguni na maji ya duniani. Maji ya duniani ni mengi kuliko maji ya mbinguni. Wale wanaoenda mbinguni ndio maji ya mbinguni, wale ambao ni wa duniani ndio maji ya duniani. Na ndio sasa ninapomaliza, nataka nikueleze kwa ufupi, kuna maji ya duniani na maji ya mbinguni. Hata maisha yetu, maji ya duniani, hata wakivaa wanavaa kama maji ya duniani, hata wakila wanakula kama maji ya duniani. Ya mbinguni nayo ni ya mbinguni. Mchana wa leo na saa hizi, ni wangapi wanamwambia Baba, Baba wa mbinguni, ninakuomba uweze kuniongoza katika maisha yangu, uweze kuniongoza. Inua mkono wako uniongoze mimi niwe maji ya duniani. Inua mkono, inua kabisa mkono wako, inua mkono. Wote wanataka kuwa maji ya duniani. Simama. Kama umeinua mkono, simama mahali ulipo. Maji ya duniani, simama bila kuogopa, simama bila kuogopa. Ukiona watu wakiinua, kwa sababu watu ni wengi husikiza, na mara nyingi wanapotea njiani, hawasikizi mpaka watakaposikia neno simama, anasimama bila kuelewa ni nini inaendelea. Kijana mmoja ambaye ni young pastor alihubiri kanisani, na hapa mbele baba yake alikuwa mzee wa kanisa, ndio walimleta mbele. Pastor wa kanisa hilo na baba yake na mzee mwingine, wakaja wanne, wakakaa hapo mbele. Kijana akahubiri akichemuka, yeye ni pastor. Alafu baadaye alipotaka kuita mwito akachemuka. Alipokuwa anaita mwito akasema makundi ni mawili, wengine wataenda jehanamu ambao wameishi hata kanisani, wasaliti kanisani, wauaji kanisani, wezi wa zaka na sadaka kanisani. Akaeleza na hao wote wataangamia, na kuna wale wa kwenda mbinguni. Na hivi sasa ninaomba wauaji wote wasimame. Wakasimama. Wale hawakusikia. Baba yake alikuwa usingizi na yeye akasimama. Wa kanisa likacheka, baba amesimama. Na wale ndio akaelezwa na mzee mwingine, wanaosimama ni wezi, na ndio pastor amesema wote watauawa na watachomwa, ndio amesimama. Hata alipoelezwa akasimama. Ndio kijana akarudi nyuma akamuuliza baba, hata wewe umesimama pamoja na wezi? Kasema nimesimama maana umesema waliosimama watachomwa, na wewe ni mtoto wangu na umesimama, sitaki uchomwe peke yako. Alijificha hapo mara moja na kanisa lote likaelewa. Sasa nauliza wote ambao wanamuomba Baba wa mbinguni awasaidie kuwa maji ya mbinguni wasimame. Wote ambao ni maji ya mbinguni wasimame. Na ninapowaeleza hivi, maji ya mbinguni wanarudisha zaka kamili. Maji ya mbinguni wanatoa sadaka ya shukurani, sadaka ya kambi wanaitoa kamili na wanaitoa bila kusukumwa. Siku ya Alhamisi nitaombea, siku ya Alhamisi nitaombea sadaka ya kambi wote. Leo jioni nitaongea sehemu ya sadaka ya makambi, nikiongea juu ya watu wa Mungu na watoto wa Mungu na juu ya sadaka ya kambi. Lakini saa hii nataka nimuulize pasta wetu Dola aweze kuja hapa, aweze kuombea wote wanatamani kuwa maji ya mbinguni, ambayo kwa midomo yao hakujapatikana na hakutapatikana masengenyo, ambayo kwa midomo yao hakujapatikana na hakutapatikana matukano, ambayo kwa midomo yao hawachelewi kula Pasaka, ambayo kwa midomo yao hawali zaka ya Mungu. Pasta, tuweke mbele za Bwana.
Baba yetu, wewe ni Mungu wetu na Mwokozi wetu. Mchana wa leo tumegundua duniani hapa tunaishi, tuko ndani ya kanisa katika makundi dhahiri mawili. Kundi la watu ambao mioyo yao imechafuliwa na yule mwovu na hawana jema ndani yao, na ndani yao hawana nafasi ya kuingia mbinguni. Baba, hata hivyo wanaoomba neema yako ya msamaha, wanaoomba ili wabadilishwe, ili wafanane na mapenzi yako, yeyote anayeomba ombi hilo, Mungu wa mbinguni, mpokee, msamehe, halafu mtakase tena afae katika kundi la watu ambao wao wameamua kupokea muhuri kwa njia ya Roho Mtakatifu. Wameamua kutembea pamoja na wewe, kutembea katika njia ya tumaini, njia ya uaminifu, njia ya upendo, njia ya ushindi. Na kwa sababu hiyo, Baba wa mbinguni, kukiwa na mtu fulani anayelia katika mkutano huu akiomba aweze kurejeshwa na neema yako na Roho Mtakatifu, arejeshwe katika pendo lako, ili kanisa lote, wote tulioko hapa tuweze kuwekwa katika kundi la wasafiri wa mbinguni, kundi la washindi walioshinda. Bwana, tunaomba utuunganishe katika kundi hilo. Unapotubariki hivyo, kukiwa na mtu ni mgonjwa hapa, kwa jina la Yesu akapone. Na kwa kweli kukiwa na mtu ambaye amekata tamaa, haoni matumaini ya siku zijazo, haoni ushindi siku zijazo, tunaomba Mungu wa mbinguni, huyo naye mshike kwa mkono wako, mpe nguvu na matumaini ya kushinda na zaidi ya kushinda. Neema yako Bwana ikatufunike, ikatubariki tunapoendelea na makambi haya. Tunaomba miujiza ya kiroho ikatokee, lakini tunaomba miujiza katikati ya maisha yetu ya kila siku ikatokee, e Mungu, ili tunapoendelea kukutumikia na tunapoendelea kufanya kazi yako, tutiwe nguvu na moyo kwa uwepo wako maishani mwetu, ukijidhihirisha wewe mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Amina.